Shughuli za biashara zilitatizwa katika eneo la Olessos, kaunti ya Nandi baada ya makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wenyeji. Mapambano yalitokana na mauaji ya mlemavu ambaye anasemekana kufyatuliwa risasi alipokuwa akisihi polisi amwachilie mhudumu wa bodaboda ambaye hakuwa na barakoa. Gabriel Kudaka anaarifu zaidi.
Walioshuhudia kisa hicho walisema mwenda zake Lazaro Tirop aliuawa baada ya ugomvi kuibuka alipokuwa ameenda kumsihi afisa wa polisi kumwachilia jamaa aliyekuwa amekamatwa kwa kukosa kitambaa cha kufunika pua na mdomo.
Ni mtu mwenye ni mgonjwa. Juzi tumefanyia harambee, ni mlemavu, miguu inamsumbua. Ugonjwa haijamuua, lakini wameua kwa risasi tatu.
Mamia ya wenyeji waliandamana kutaka afisa aliyehusika na mauaji akamatwe. Aidha, waliwazuia polisi kuondoa mwili kwenye eneo la tukio.
Mtu angali hapa, tuko na uchungu sana kwa sababu mtu ameuawa bure bila hatia.
Tumechoka sana na tabia ya askari ya kutudhulumu na kutuua. Waliua mtu hapa na sasa wamerudia mara ya pili.
Polisi walilazimika kufyatua risasi hewani na kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji walioharibu mali yakiwemo makao ya maafisa wa polisi.
Haiwezekani, hawatabaki.
Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na Gavana Stephen Sang pamoja na kamishna wa kaunti hiyo Olaka Kutswa waliwatuliza waandamanaji na kuhakikishia kuwa haki itatendeka.
Huyu mwenye amelala hapa, kwa mujibu ya sheria, hiyo haki lazima itafanywa.
Gabriel Kudaka, NTV.